Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Si wewe ukiwa huko na marafiki zako mnakula chipsi, masala na kuku na manyama, ukirudi nyumbani ujifanya kile kimboga kimbaki, kumbe ushakula huko mshiba. Hataje kuuliza, kuna watu ajabu sana. Nyumbani nkiboma, nje wala vizuri, lakini nyumbani mgumu, hakuna kama yeye. Hukukatazwa kula vizuri na rafiki zako kula, lakini pia nyumbani waangalie vizuri. Si wewe washiba, watoto wako nyumbani wana njaa. Wayudhahiku nisaahu, alikuwa akicheka na wake zake alayhi salatu wassalam. Mtume wa Allah acheka bwana. Kuna watu ndani ya majumba yao hawacheki bwana, hawacheki. Ajulikana babake fulani akiingia na nyumba hata paka pia ajificha chini ya kochi. Wallahi lisui khuluqihi, kama anavyotaja Imam al-Ajurri rahimahullah ta'ala, asema kuna watu lisui khuluqihi, kwa tabia yake mbaya, mpaka mnyama paka alhirra akimuona jua mimi mteke hivi, nikikaa mbele yake huyo atanipiga teke huyo. Mnyama pia yomjua huyo, sikia nyau, kumbe ashamuona. Sasa ndio yawa alam ya watu wa nyumbani, mzee ashafika, na watu wakiwa wamecheka wabakia serious. Kuna nini jamaa? La haula wala quwwata illa billah. ايش min bait hadha? Hebu badilikeni bwana. Ingia nyumbani ujifanye mkali kweli. Ukali wa nini bwana? Ukali wako peleka kwa rafiki zako, mbona wafanyii ukali kule? Ukienda nje sema bwana mtu fulani, safi sana yule jamaa, achekesha yule. Si uchekeshe mke wako huko nyumbani, wachekeshe watoto wako. Hatta innahu kana yusabiqu Aisha umma almu'minin yatawaddadu ilayha bidhalika, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya mashindano na Aisha radhiallahu anha. Iwafanya hivyo kwa nini? Ili ajipendekeze kwa Aisha, ili Aisha ampende radhiallahu anha. Kwani ana haja na hilo jambo? Aisha ampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ampenda, lakini hivyo hivyo na yeye pia yumfanyia kile ambacho yeye apenda kwake yeye. Bali hii sasa hii sikiliza vizuri, Ibn Kathir aisema hii kali zaidi, asema wayajtami'u nisa'uhu kulla laylatin fi baiti allati yabitu 'indaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kisha ule usiku Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake 9. Kila siku moja aketi na mke mmoja. Kesho atakwenda kwa huyu, kesho atakwenda kwa huyu, sio? Sasa ile siku iko kwa Aisha kwa mfano, wale wake zake wote waja pale, wakaa pale. Sasa fayakulu ma'ahunna al-asha fi ba'd al-ahyan, wala pamoja asha. Subutu, hebu jaribu ati una wake watatu ama wanne ama wawili, sasa leo twala asha pamoja, utakuwa waamua vita tu wewe. Basi haveshi vita hivyo jamani. Sawa ule wivu, sawa ile mwanzo nini, basi haveshi hivyo vita tu, wewe enda tu. Kuna wanawake bwana hawasikii lugha, sheikh, kibovu kabisa, haelewi. Yule mume yuko kwenye jahim maisha yake, kutoka aongeze huyo mke, sijui mke wa pili, siku wa tatu, basi kwisha. Atahakikisha yule mume hana raha maisha yake yote, hana raha. Nini bwana? Ndio maana uzungumza yale maneno kisha ukakasirika. Wewe utakuja kuwatu na kuuza viazi vya karai majengo. Nakwambia ukweli, yule mume itafikia mahali so, bwana hebu ili kero basi tosha, kero tu kila siku. Nenda kwenu, nenda. Uniwata nakuacha. Nani anaweza kelele kila saa, kelele kelele, kelele nini? Jamani, maisha mafupi. Basi msiyafupishe. Wallahi waweza kumuona, wallahi saa nyingine waweza kuona ndugu zetu walio zaidi ya mke mmoja, mtu atembea peke yake mnyonge katikati ya barabara, wampigia oni asikii. Kunani jana namuona mmoja maskini nampigia baba, mpaka mimi nikashuka kwenye gari, naambia mwenzangu hebu niache nimtembee nayo. Salamu alaykum, zidiwa nini bana? Wallahi naambia hivi hivi, naambia do, pole bana, tuwate bana, uko tembea mnyonge, wajua shaambiwa nini huko? Kwa nini bwana wanawake mfanye hivyo? Basi lishakuwa ni qadar Allah subhanahu wa ta'ala, njalie iwe hivyo. Fanya subra, ishi, angalia wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam namna walivyokuwa wakiishi. Kwa sisi tuwaambia wanaume wawe wazuri, na nyinyi pia basi, na nyinyi pia muwe wazuri. Si kila siku nuna tu akiingia Afikiria huyu anatoka kule hivi vile hivi, anuna tu basi, anuna we mpaka atoke yule mume kwake ende kwa yule mwingine. Akifika kule pia anuniwa. Huu mume ataishi vipi jamani? Wallahi mwisho mtu huchoka. Yani yamsukuma yamsukuma. Na alhamdulillah Allah ameumba wanaume wana nini? Wana vifua vipana sana. Wewe wafikirie talaka ingewekwa kwa wanawake ingekuwaje? Tungelikuwa tuwawachwa kila siku. Wallahi tungewachwa kila siku, tutawachwa. Tena si moja, waweza kuachwa 10 hata si 3. Mume wangu mmekupa talaka 10 na nyingine kazitoe sadaka nje. Mwambie hivyo. Nyingine kazitoe sadaka kwa nje. Wallahi alazim. Lakini alhamdulillah mume waweza tukanwa, akatukanwa kiti kimya tu. Haya wallahi. Akifikiria, afikiria watoto, amfikiria yule mke mwenyewe, sema roho anasema huyo mdomo wake mrefu na nikimwacha atakwenda wapi huyo? Umri huu tena ushafika miaka 45, 50, akuache uende wapi? Nani wafikiri wakutaka wewe? Una watoto 8, 9. Yaani mumeo akwambia basi wewe nenda kwenu. Nenda na watoto wangu washakuwa wakubwa, hata kwako hawakutaki. Washakuwa wakubwa, kila mtu pengine na familia yake. Ni watu wapime mambo ya. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaita wake zake wote kwenye nyumba ya mmoja kila usiku. Wakati mwingine wala pamoja, asha wazungumza pamoja, wafurahishana. Ya iko si ati hakuna wivu, wivu uko, lakini basi si kila saa, si kila siku. Ziko siku nyingine ule uke ule uko, utasikia Aisha amevunja chombo cha mwenzake, kwa nini alileta chakula wakati wa siku yake? Vunjilia mbali chombo cha watu. Mtume sallam yuacheka, ambia utalipa chombo cha watu. Wenda wachukua chombo kingine ampe badala yake. Yatokea, lakini maisha yake yote si kila siku. Kwa hivyo wanawake ili waliangalie.